Mimi naitwa Cecilia Pareso, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Arusha, natokea Karatu. Ndugu zangu watu wa Siha na hasa Sanya Juu, tuko mbele yenu kuwaomba kura siku ya tarehe 17. Tunaomba kura kwa mgombea ubunge ndugu Elvis. Tunakuja mbele yenu tukitambua mbunge tuliyempigania mwaka 2015, tukatumia muda wetu, tukatumia jasho, tukatumia fedha, tukatumia nguvu yoyote aweze kushinda, ametusaliti. Tulimpa ubunge 2015, mwaka huu akaukataa ubunge, anautafuta ubunge upi? Kama tulimpa ubunge akaukataa ubunge akajiuzulu, mtu huyu hafai kupewa ubunge. Tunampa mtu mwingine aende kutuwakilisha watu wa Siha, na mtu huyu ni ndugu yetu Elvis. Tunaomba kura za ndio akawe mwakilishi wenu. Tunafahamu kuna propaganda nyingi zinapita, ikiwemo kuwaambia mkichagua mbunge anayetokana na upinzani hakuna maendeleo. Naomba niwaambie jambo hilo si kweli hata kidogo. Mimi natoka Karatu toka 95 mpaka leo tunachagua mbunge na madiwani na halmashauri inaongozwa na Chadema, lakini ni wilaya ambaye imepiga hatua kimaendeleo ndani ya mkoa wa Arusha. Kinachotakiwa ni kupata mbunge atakayepaza sauti bungeni ili zile fedha tunazolipa kama kodi zituletee maendeleo. Ni katiba ya Jamhuri ya Muungano na sheria ya nchi hii inataka kila Mtanzania anayelipa kodi ahudumiwe kwa kupatiwa huduma muhimu za kimaendeleo katika maeneo yake. Haijalishi ametoka chama gani, haijalishi amechaguliwa na kina nani, kinachotakiwa ni maendeleo. Hicho anachokisema hakina ukweli, ni upotoshaji. Tunaomba kura kwa Elvis, mbunge anayetokana na Chadema, akawakilishe. Maendeleo yatakuwepo kama ambavyo yapo katika majimbo mengine yote ndani ya nchi hii. Peoples, nawashukuruni sana.
Si ndio makamanda? Kitu kingine, hakikisheni, maana watu wanapita nyumba kwa nyumba kununua viparata, zile kadi za kupigia kura. Hakikisheni kila mtu ametunza kiparata chake mpaka tarehe 17. Sawa makamanda? Maana hao watu wanatumia ujanja sana. Tuhakikishe tunatunza viparata vyetu. Hiyo ni haki yako. Unapopoteza ukauza kile kiparata, ujue unaipoteza haki ya Sanya Juu. Sawa makamanda? Kwa vile kuna viongozi wetu na bado watu wanakuja kuongea, naomba tu niwasalimie. Makamanda people.
Maana alimaanisha ubunge ulimfanya asimuunge mkono huyu aliyesema amemuunga mkono. Kwa hiyo leo kurudi kwenye ubunge anafikiri akili zetu sio timamu. Sasa wenye akili timamu tumuonyeshe tarehe 17 kwamba sisi ni wanaume tuna akili timamu. Naomba niwaambie vijana, umri wangu ni miaka 27. Ukiingia kwenye siasa sio jambo jepesi, lakini kwa jambo alilofanya Dr. Mollel kaka yangu nilimheshimu sana. Kama kuna mwanaume anaweza kafikia bei namna hiyo, nategemea wanaume wapo waliompiga kura na watamuonyesha adabu tarehe 17. People ambao tuko tayari kumuonyesha adabu, naomba tupunge mkono na Mungu awe pamoja na sisi. Punga mkono, punga mkono.